Atamwacha baba yake na mama yake na aungane na mke wake, and the two shall become one. Ndivyo alivyofanya Nabal. Alimuoa Abigail, mke mwema, mwenye busara na mrembo sana. Nabal aliishi mjini Karmel, naye alikuwa tajiri sana, lakini alikuwa mjeuri na mpumbavu. Je, kulitokea nini?
Endelea vizuri, utaipata. Uliendaje?
Basi ikawa siku moja Nabal alikuwa akiwatoa manyoya kondoo zake. Daudi naye akasikia ya kuwa anafanya sherehe hiyo ya kutoa kondoo manyoya. Ndipo Daudi akatuma vijana wake 10 kwenda kumuomba Nabal something small ili nao waweze kujinice. Kisha kwa kutii vijana hao pia wakaishia kwa Nabal.
Walipofika Karmel, walimweleza Nabal yote aliyowatuma Daudi. Naye Nabal akawajibu watumishi kwa ujeuri, akasema, huyu Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Ha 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 ha! Yaani mimi Nabal nichukue mkate wangu, maji, sharubati na chakula nipatie watu ambao siwajui? No, never.
Kisha akasema, kwani huyo Daudi alinisaidia kwa utajiri? Therefore naitwa sitoi hata mkate mmoja. Kwa hiyo nyinyi vijana ondokeni.
Therefore, we naitwa sitoi.
Vijana hao walirudi kwa Daudi kumpasha habari hizo. Daudi alikasirika sana mara that akatuma watu 400 wajifunge panga zao na kwenda kumwangamiza Nabal. Maskini Nabal, chake kiko motoni, kilimramba.
Wow.
Lakini kijana mmoja akachomoka mbio kwenda kwa Abigail kumweleza. Abigail naye bila kulaza damu alichukua mikate 200, viriba viwili vya divai, vipimo vya bisi vitano. Kijana mmoja alichomoka mbio kwenda kumwelezea Abigail mkewe Nabal. Abigail naye bila kulaza damu.